Baada ya mapumziko ya wiki moja ili kupea timu ya ufundi muda wa kupeana maoni yaliyowasilishwa na umma, hii leo kamati ya mazungumzo baina ya serikali na upinzani ilirejea kwenye meza. Na sasa ni afueni kwa walioachwa nyuma kupeana mapendekezo yao.
We will leave this process open up to this Friday, 22nd of September. That will be the last day that we expect to receive memoranda. Among those groups that we'll be inviting this Friday is the Secretariat of the IEBC, the working group on the two-thirds gender rule, the working group as established by the ministry, and the IEBC selection panel.
Wanaokashifu uwepo wa kamati hiyo ya Bomas nao wameomba kuipea nafasi kuendeleza shughuli zake za kuleta uwiano.
Be dealing with this important matter of interim measures, which are also key, and they are confidence building measures. And for example, the difficult issue of the high cost of living, we will deal with it.
Positive intervention by the Deputy President to call people to order, to be sensitive to the issues that His Excellency Kalonzo Musyoka is speaking about, the issue of the cost of living. And because as a dialogue committee, we want to continue appealing to all sides in the political divide to exercise restraint and to afford this committee the time and space to engage on the very important issues that are before us.
Licha ya wanachama wa kamati hiyo wakiongozwa na Kalonzo Musyoka na Kimani Ichung'wah kufanya mkutano na spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula wiki jana uliokusudia kupata bajeti ya kuendeleza shughuli za kamati hiyo, wameshikilia kuwa hawanufaiki kwa vyovyote kifedha, bali ni kujitolea tu.
We have not secured anything. That's what I'm telling you, Chacha. In fact, I'm speaking to you. If K24 could be willing to chip in, you are also Kenyans and you have a stake in this process. So we are appealing for support for the process.
Ikiwa ni afueni kwa umma, kwani kamati hii ya mazungumzo baina ya upinzani na serikali itaendelea kupokea maoni yao. Mkutano mwingine utafanyika Alhamisi kabla washikadau kufika mbele ya kamati hiyo siku ya Ijumaa na wiki ijayo. Joel Chacha, runinga ya K24 katika ukumbi wa Bomas, Nairobi.